Hey, yeah, yeah. Oh, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mtemi, mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, eh, oh, mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo.
Mpenzi wangu,
Elimu.
kiukweli nisipokuona huwa nahisi siku haijaisha kabisa vizuri kwangu.
Lakini ninachofurahi kwamba wewe ni mwongo sana.
Kwa nini ni Mungu?
Unajua uliniambia nyumbani wanajua upo kwa mjomba wako kwa mujibu wa maelezo yako. Lakini tuko hapa mimi na wewe muda wote.
Ni kweli nimewadanganya, lakini nimewambia naenda kwa mjomba ili nionane na wewe tushinde wote tu hapa.
Ni vipi kama mzee Simoni akipita akatukuta tumekaa hapa mimi na wewe, nini kitatokea?
We, hivi unamjua huyo mzee vizuri?
Namjua sana, ni mzee mwenye maamuzi ya ajabu sana. Yaani ana maamuzi magumu yule mzee.
Ndo kama unamjua ni vizuri tusimuongelee hapa.
Basi bana, mimi nilikuwa nakutania. Si unajua napenda utani na wewe.
Vipi kuhusu ombi langu?
Ombi gani bibi wangu? Kwa sababu unajua na maombi mengi sana. Sasa sijui leo umechagua lipi katika hayo, maana yote ni muhimu kwangu.
Mimi si nilikwambia unioe haraka ili tuwe tunaenda wote shamba, tunakula wote.
Tunalala wote.
Bwana, hujasema hivyo.
Lakini sasa kama tutakula wote tukaoga wote, mwisho wa siku tunafanyaje?
Hamna bwana.
Okay, kuhusu hilo hata mimi kwa kweli naendelea kupambana hadi sasa hivi. Naendelea kufanya kila nachoweza kuhakikisha kwamba unakuwa karibu yangu muda wote, maana yangu tunakuwa pamoja kama familia. Lakini pia hata mimi nilikuwa na ombi kwako leo.
Ombi gani tena?
Ombi nililonalo kwako, nilikuwa naomba kuwa kikao chetu kifikie mwisho ili wewe uende kwenu na mimi niende kwetu, ukamwone mzee Simoni na mimi nikamwone mzee Malando, ndio?
Mimi sitaki bwana.
Nakuomba, lakini umeniahidi kwamba hata nikuombe chochote lazima utakubali. Mbona nikatalia?
Ndio, lakini sio hicho.
Nakuomba mpenzi wangu, si unajua inabidi tuwe karibu na hao wazee na tuonyeshe heshima ya hali ya juu, wasije wakatuzingua. Maana unajua kabisa mzee Simoni anaweza kachenji mawazo, tusiwakwaze wakaja kutubadilikia. Tafadhali naomba nikubalie.
Basi sawa.
Nakubali. Nina usinune.
Nani amewapa ruhusa ya kulima mpaka huku?
Mzee Simoni, leo ndio hata salamu hakuna.
Hakuna cha salamu hapa. Nimeuliza nani aliyewapa ruhusa kulima hili shamba?
Lakini mzee Simoni, hili swala silishakwisha. Tukakatiana mipaka, tukaweka alama ya katani, tukakuachia hatua 10. Unachotaka nini?
Nilishawaambia shamba lote hili lote ni langu. Tena
Panga hilo mzee Simoni, panga hilo. Tafadhali panga hilo. Hey.
hamujanijua vizuri. Hamujanijua vizuri. Si mumetoka. Nione kuna miguu imekanyaga humu. Humu.
Sina mahindi mmesha yapanda. Ni haya yote mali yangu. Maana nishapanga utaratibu kama mfike hapa mkakataa. Sasa sitaki niwaone hapa. Ukitaka kujua mimi ndio Simon, niwaone kwenye hili shamba. Fikisha taarifa. Tena ngekuwepo mwenyewe, ningefyeka ile miguu.
Hebu twende mwanangu.
Nikiwaona kingine, sikiliza. Kamwambia kijana wako akae mbali na binti yangu, la sivyo nitamfyeka fyeka ile miguu kama mibanga.
Twende bwana.
Wewe
Mzee livuta bangi hili. Baba Jeni, hivi huyu mzee Simoni anaitakia nini familia yetu? Amefikia hatua ya kutufukuza shambani kweli? Eh? Eh. Kila tukienda shambani anatufukuza, kila tukienda shambani anatufukuza, na tulimwachia sehemu kubwa kabisa. Sasa anataka nini? Eh?
Mke wangu, hilo swala niachie mimi nitalimaliza. Usijali mke wangu, hilo swala nitalimaliza.
Sasa wewe unasema utalimaliza, tusiofu, wewe uko nyumbani, sisi tunaenda shambani. Anatugombeza, yani anatufukuza kabisa shambani. Sasa tusiofu, tusiofu.
Nasema mke wangu Mama Jane, nasema hilo swala niachie mimi nitalimaliza, lisikope shida. Mwanangu,
Swala hili limekuwa la hatari sasa. Mzee Simoni anafikia hatua kufukuza shambani na amesema hivi ukatoe ile katani iliyopo pale shambani. La sivyo utaenda kutoa ukiwa kuzimu. Sasa hebu kuchagua kwenda kuzimu au tu ufanye maamuzi ambayo anayataka au mimi sielewi baba.
usijali hilo swali nakwambia mwanangu nitalimaliza.
Au Baba Jeni, hilo shamba ulishamuuzia? Mbona sielewi?
Mke wangu Mama Jane, sijaliuza.
Kama hujauza, alama mliweka, tukaweka mpaka, tukamwachia hatua 10. Sasa bado anatufuatafuata ya nini?
Mke wangu usijali, nasema hilo swala nitalimaliza, niachie mimi.
Uyamalize kweli Baba Jeni. Sio haya maswala utayamaliza, tutaogopa kwenda shambani.
Baba, kuna tatizo gani? Mbona uko hivi?
hao hawanijui, watakuja kunifahamu wakiwa wanalia.
Baba, unajua sikuelewi. Wakina nani na kuna nini?
Hivi mzee Malando kweli hunijui vizuri? Kwa taarifa yake atakuja kulikimbia hili shamba na italimiliki lote mimi.
Ina maana bado shida ni mpaka? Nijuavyo mimi swala hili lilikwisha kabisa.
Hivi kweli mzee Malando kaingia shambani kwangu tena kapanda katani huku na huku? Kama ni wewe ungefanyaje?
Huo ni ukorofi, tena ukorofi mkubwa sana.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Sasa mama, ina maana hili swala bado linaendelea? Mimi mbona naona kama swala la mpaka lilishakwisha na tukamzidishia hatua 10. Tena leo limeanza moja.
Yaani nakwambia mwanangu, ugomvi huu sasa hivi naona unaingia mpaka kwenye mahusiano yenu. Sasa sijui inakuwaje. Eh?
Yaani mama, mimi kama utaamua hivyo sawa, niko radhi hata kumwacha Zena. Kwa sababu sasa mimi naona kama analeta dharau.
Wewe umwache Zena wewe.
Sasa kama analeta dharau nifanyeje?
Wewe cha kufanya hapo, wewe toa mahali, wewe muoe.
Sasa kifupi ni kwamba hilo mimi niachieni mwenyewe. Nitalimaliza. Nitalimaliza mwenyewe. Wala hata msiwe na pressure.
Haya, yetu macho sisi tunangojea utakachofanya sisi wala.
Huyu mzee yuko wapi?
Yumo ndani kalala. Baada ya kumpa taarifa hizi kavurugika kweli kweli ubongo wake, kavurugwa hatari. Yumo ndani humo kalala, naogopa hata kumsemesha sasa hivi.
Hivi alipopokea taarifa alikuwa anafananaje?
Yaani nakwambia jicho lilimtoka utafikiri mjusi kabanwa na mlango.
Na alivyomuhusu kama mwanae.
Ah, unamtania babako.
Utaziba masikio.
Siku hizi mwana wote anajifanya eti mama mimi narudi jioni shamba. Ni shamba kweli.
Kwa hiyo unajua mimi wasilimi. Kwanza ni mvivu kama wewe. Kwenda huko na mimacho yako.
Kwanza Zena yuko wapi?
Baba umesahau? Ama kweli leo wamekuvuruga. Alikuaga kuwa anakwenda kwa mjomba na alidai atarudi jioni.
Sasa nisikilize kwa makini. Sawa. Kamwambie kwamba sitaki kuona wala kusikia akiwa karibu na nani? Na Jeremia.
Nimekuelewa. Lakini baba, navyoona mimi swala hili halipaswi kufikia huko. Kwa nini msikae mkaliongelea tu likaisha?
Kumbe nawe mgonjwa. Sijataka ushauri kwako. Au na unataka kubishana na mimi?
Hapana baba, sikuwa na nia mbaya lakini
Hakuna, huna nia mbaya. Wala hakuna cha nini. Weka fanya nilivyokuelekeza.
Wewe Ntemi, ninachohitaji ni matumizi ya mtoto. Unanisikia? Unatakiwa uhudumie yule mtoto maana anasoma. Usipohudumia atakuja nikutelekezea yule mtoto. Oho, naona umenisahau wewe. Ha.
Hivi wewe Vero nikuulize eti. Hivi wewe unaongea na mimi mwanaume unasikia? Unapoongea na mimi ongee kwa heshima. Sio unakuwa unaongea kama unaongea na mwanamke mwenzio hapa. Hapa nimetoka polini nimeacha mang'ombe kama 800, afu unakuja kuniongelesha kama mtoto mwenzio hapa.
Unajisikia unapoongea mwanaume uwe wewe? Wakisimamisha wanaume wenzako wote na wewe unatoka. Eh? Hivi kweli kama unasema hizo ng'ombe umeziacha huko sijui polini. Ng'ombe zinatusaidia nini? Ng'ombe zinamsaidia nini mtoto? Eti afu umekazana nisikufoke. Nisikufokee wewe ni nani?
Mimi ndio Ntemi nakwambia. Hivi unaiona tu mahindi haya yanajilimaka yenyewe mpaka unakuja kuomba mahera huku ya kupeleka kwenye shule yako katoto kajinga kajinga.
Hivi wewe unajisikia? Wewe ni Shikumba unajisikia au kujielewa unapoongea? Eh? Maskini wa Mungu, si huyu kipa ana magolini. Hivi wewe masaa yote kweli dishi lako halifanyi kazi? Au ndio kiberiti hakipo maskini kimemaliza njiti? Hivi wewe mwanaume jamani, ulipokuwa nigaragaza mwenyewe umejiachia kweli, yani unaona raha. Leo hii unakuja kusema mtoto sijui nini nini. Sikia baba. Yule mtoto na wazazi hawa. Chukua jukumu lako. Alaka.
Wewe unataka kunifanya mimi ni mjinga, yani wewe natoa tu mahera. Si uje ulime na wewe unipelekee hela.
Ishia hapo hapo. Yaani ishia hapo hapo. Yaani mimi ukiniangalia juu mpaka chini ninastahili kulima? Nafanania kulima? Hivi wewe mwanaume utaelimika lini? Lini huu ujuji wako kichwani utakaa sawa? Jamani, nani mwingine anisaidie kijiji hata mwenye afadhali? Alafu swala la kulima linaingiaje hapa? Kuhusu wewe kumhudumia mtoto? Kwa hiyo tuseme ni mwanaume suruale, yaani upo upo tu unaingia na kutoka, si ndio? Baba, nahitaji ule mtoto. Nahitaji matunzo ya mtoto. Nimemaliza.
Sasa nakwambia hivi sitoi sasa hata shilingi 100.
Nini?
Sitoi sasa.
Nini? Nakwambia Ntemi utatoa. Utatoa, labda sio mimi vi. Yaani nikulelee.
Inawezekana nilijichanganya nikaoa kaoa yeti. Sasa sitoi sasa.
Itafahamika. Ni hivi nakuletea huyo mtoto. Yaani utatambua kama mimi ndio V. Picha linaanza, mshenzi mkubwa wewe.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Unajua nimepata furaha sana kukuona leo. Nilikuwa nafikiria hivi huyu mzee nitampatapataje? Lakini leo nimebahatika sana.
Ulitaka uniambie shida gani Mama Gati?
Kuna kabinti pale kwako. Nataka nije nipose.
Yule Rebeka.
Huyo huyo aliyemaliza shule.
Mama Gati, unasema ukweli?
Nikutanie lini? Nishakutania. Nakwambia ukweli.
Mama Gati, kwa jinsi ninavyokuelewa, we ni mtoto wa kike. Unayemtafuta ni mtoto wa kike. Itawezekanaje sasa mwanangu tena aje hapo?
Sisi ni desturi yetu Wakurya kuoa mwanamke ukiwa na pesa zako unamtolea mahali, Beba eh? Na umekaa siku nyingi kwa Wakuria, hujaliona hilo?
Mama Gati,
Abe.
kama unasema ukweli, unazo ng'ombe 15, manake binti yangu ni mdogo sana kama unavyomuelewa na wewe. Amemaliza shule mwaka juzi tu, na bahati nzuri kashindwa shule. Kwa kuwa umesema kwamba unaniletea vimali, ving'ombe, mimi napenda ng'ombe.
Ng'ombe 15 ni nyingi, naomba tu nipunguzie. Mimi nina ng'ombe 6. Kama unanikubali sawa.
Mama Gati,
Be.
nataka nikuagize sasa ujumbe mmoja. Kamtafute mwanaume mwenzangu, sawa? Halafu huyo utakayempata amtafute rafiki yangu Deo, aongee naye, watakavyopanga Deo ataniletea taarifa, mambo yataisha.
Yaani hilo usiwe na hofu kwangu. Nitaenda kwa jirani yangu nimwambie, alafu akamwambie si yule rafiki yako Deo.
Huyo huyo.
Nitamwambia yani kwa sababu nina shida. Yaani mimi nina nia sana nipate watoto.
Kweli Mama Gati?
Kweli kabisa.
Basi tusiwe na marefu haya, tumemaliza.
Haya, asante.
Wewe nenda mtafute, waongee, wamalize, basi kuisha kazi.
Asante sana. Haya.
Mwanone namwigwile binti wa mzee Simoni mulina mahusiano aluko niboje nene nuluko niwela wabizile kinabi nikwa yikwa tu mitaani.
Naomba. Baba, nani amekwambia?
Nikwile tangu nane tena kwa matu kina kwikwaga yikwaga mitaani tu nani na wale mejeki alu nene kuniyobola hatari.
Nilimwambia mama na dada, nadhani wanajua. Sasa nilijua mama atakuja kukuambia. Japo hata mimi ni lazima tu ningekuja kukuambia.
Nakukusamehe kwa sababu na kini uli mwana nakusanije nakukusamehe lakini wawabegeje ikosa. Nalilomba ilikosa lino lizolishokelange kwa sababu ulideba giki mzee Simoni patu tunamsiza lakini haya kimambo wake waningegejaga tukatola sawa. Ikwama kupandika unkima tu shida mwanone nakwelelagwa.
Nashukuru sana. Mimi niende shambani sasa, niende nikajaribu kumaliza kupanda panda.
Wewe jaga kwishamba kunisanga.
Baba, unene tigiti wakilishi natuma no mayo, natuma kwa kwizo kosheke wako ng'ombe sita.
Baba, ng'ombe sita.
Natuma ng'ombe sita kwa wakilishi kwizo kwira ng'ombe sita ya bukwi.
Amegetoka haya ng'ombe nane hange jabi sita kinehe.
Ng'ombe nane tena uwezo wanu ubo. Muleswaga ng'ombe sita hicho chiliho.
Zengano.
Zengano.
Waigwe mihoini.
Naigwa.
Ali haya ng'ombe sita.
Ulema nusabya kabya gindamu sana kujifunyia shikolo shako. Waduru kwinalolo ng'ombe jidu. Ile kule nzangano wabadutaka ube na ng'ombe nane. Na jizunya kune ni jinane bawireke bongeje jibiri duhu. Yani ubu jongeja duhu jibiri jininjo ushira winga.
Baba.
Ah.
Funyagishe jinane.
We baba mhaiko kubeje unena kuti wakilishi toho. Habari jani choro ke masunya ke ng'ombe sita. Na shoshi habari ukuri mayo. Ulengi kukusina kangwelezeye. Basi umara kubaliane lulu. Mwegaka tutura ile icho mlima mlingo kumani mjesu kwa ng'ombe ngapi? Ng'ombe sita. Humiri lulu.
Zengano.
Zengano.
Nitwachisola na leko shauri tuchisole ng'ombe jinijo.
Kikideo. Ukotinga nangu kule sana. Nukanishauri kamingi sana. Unena bana ng'ombe sita na bazunyaka. Lakini kina bazunyaga bawireke bongeje tubulio tutu.
Bibiri.
Kashitula mhondo na idale tumala winga.
Aliyo ni wabo chatu. Sita jinijo.
Unene deo natego kuno jabule kusimiza. Na bazunyaga bana ng'ombe sita.
Wabazunyaga.
Na bazunyaga.
Safi safi.
Bawireke tukabone loya.
Mwapokelwa baba lulu.
Sawa sawa.
Mali yini mutwi.
Sawa sawa. Ekimali pokera baba lulu. Twalumba. Basi ekina ndi wakilishi. Nakawakilishero kuri nkikuru. Na mwine tarifu mayo. Basi umuntu kwa kuswaga kulomba mwenekere lulu. Yeke muta ntebe nulu shukurebe. Basi kumi ntarure taarifa. Mabeja sana banamhala.
Wabeja baba.
Odi.
Odi wenyewe.
Ha. Ah, wifi. Toleo.
Obeja.
Tete aninso lelo bisaga no mwana wise. Engwe. Ele ntemi ana kabeja mihayo ya sagala.
Mama yupo?
Aliho.
Yuko wapi?
Aliho tu.
Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo.
Marahaba za mashiku. Hii naona umeletea mjukuu wangu.
Msalimie mzee.
Good morning, grandmother.
Atokelelagwa.
Mama, mimi nimekuja. Nimemleta mjukuu wako.
Wabeja ukunizukwa. Wabeja sana. Bebe jagachoka ngwenhere kapigi osere neli begi utware umukaya.
Amna mama, hata usijali. Nimemleta mjukuu wako, hata sky mama. Nguo zake hizo hapa zote. Kwa heri.
Lero midamu iye. Kani olala shiko ntemi natodebaga.
Ongwi kwa heno mwana moyo aliyompela.
Nene ndono ukwigwa. Bebe nahene twalage libegi mkaya. Kani olwala shiko ntemi natodebaga.
Lero nayo tuleria nkoko.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Shemeji yangu, nani kakuvuruga? Maana unaonekana unakotoka umevurugwa, ndio maana huwezi kuangalia kulia wala kushoto.
Jeremia, ishia hapo hapo. Kama hakuna jina jingine la kuniita naomba uache.
Wala sikuelewi, basi niwe radhi mimi muungwana.
Unaungwana gani? Waungwana wako hivi? Waungwana wangewashauri marafiki zao kuhudumia familia zao. Upo?
Ah, basi naomba tuachane na hayo. Umekuja lini mama yangu? Maana naona utokako huko. Mungu amejalia, maana unaonekana umebadilika sana shemeji yangu. Unameremeta, unapendeza. Najua hata Ntemi akikuona kijana yule. Hatari.
Hivi nyie wanaume, tabia zenu huwa ni kuharibu tu ndoto za mabinti, si ndio? Na isitoshe nikikumbuka kipindi kile, wewe ndio ulikuwa lefa. Leo unashindwa kumcontrol mwenzio kuhudumia mtoto.
Lakini Veronica, yote hayo yanatoka wapi? Mimi nimekuita kwa nia njema nikusalimie, kwa sababu nisingeweza kukuona unapita na ni siku nyingi hatujaonana, nisikujulie hali. Basi nisamee sana kama nitakuwa nimekukwaza.
Dad. Dad. Dad.
Teddy.
Good evening, Dad.
Sasa unaongea maruga gani sasa? Umeenda mjini umekuwa lijinga kama li mama yako. Sasa TV ni dada ndio nini? Mimi ni dada.
Hapana baba, dad ni baba.
Makabila gahe lulwaya. Niite baba. Bebe Lemi. Alinzu. Twita rushiro.
Temi. Kila kaisa.
Kawiza.
Aloe.
Bebe akena akiza kana nani?
Kisa kana nina.
Aliho.
Atiyo.
Wajaga.
Oshoka kumwamo.
Mara yomba nako kinake nako munumba.
Noweza tatuma kukukelelwa.
Jaga lunu. Oya nako.
Msamaha wako si kitu kwa muda huu. Taarifa ni hii, nimetoka kumpeleka mtoto nyumbani kwao na huyu rafiki yako.
Oh, sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati.
Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, oh, Mtemi we.